Leo nataka nikuletee mambo matano muhimu ya kuyazingatia wakati unaandaa wazo lako la biashara. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila biashara unayoiona wewe, kila biashara unayoifahamu wewe imeanzia kwenye kitu kimoja kinachoitwa wazo la biashara. Narudia tena kwa msisitizo, kila biashara unayoifahamu wewe imeanzia kwenye kitu kinaitwa wazo la biashara. Sasa kufanikiwa au kuto kufanikiwa kwa wazo la biashara kunategemea kwa haya mambo matano ninayokwenda kukwambia. Jambo la kwanza na la muhimu unalotakiwa kulifahamu, lazima ujiulize unauelewa kiasi gani au una ujuzi kiasi gani kuhusiana na hilo wazo lako la biashara ambayo ukishalikamilisha unatakiwa kuifungua. Labda unataka kufungua stationery, lazima ujiulize kwamba nina uelewa.